Naona government of US wamesema mambo ya Ebola tunataka kujenga facility hapa Kenya. Kwani ilifikaje countries wa US ama ya Europe wanafadhalisha African countries or nini inaendelea hapo?
Nataka kuambia neno moja ambayo ni rahisi sana na mnielewe vizuri. Kenya kama ni yetu, hautakubali ijengwe hiyo facility ama a quarantine in this country Ya Ebola, kwa sababu kitu ya kwanza sisi wa Kenya hatukuwangi na Ebola.
Ya Ebola?
Ebola tu nasikia kwamba imepatikana Uganda na nchi zingine, Mambo Kongo namna hiyo.
Congo.
Kwa hivyo sisi hatuwezi kubali mtu ambaye ako na Ebola akuje Kenya, no matter ameletwa akiwa ndani ya sanduku ama hata anataka kupitishwa kwa anga yetu, hatuwezi kubali. Ruto akisema kwamba anakubali kitu kama hicho, hatuwezi kubali, na si kwamba ni news. Mimi nataka kuambia kinagaubaga kwamba kuna wakati ambaye Raila Amolo Odinga alikuwa prime minister, na by that time minister of local government na deputy prime minister alikuwa Musalia Mudavadi. Wakaenda kununua makaburi ya kuweka maiti wale wamekufia Kenya, Nairobi, wapelekwa Machakos. Watu wa Machakos, na ni Kenya, the same same Kenya, walisema hapana. Hadi wa leo haijaikuwa. Kweli uongo? Hadi wa leo haijaikuwa. Tukasema kama maiti amekufia Nairobi, no matter ni Mkamba ama ni kabila gani, hawezi pelekwa Machakos, kwa sababu hapo si dump site ya maiti.
Na kaburi
Ni kaburi tu, na yote ilikuwa Kenya. By that time, nakumbusha wakati Raila Amolo Odinga akiwa prime minister, Musalia Mudavadi akiwa deputy prime minister na minister wa local government, na wakaenda kutafuta makaburi huko. Kumbuka vizuri, corruption ambaye scam ambaye ilikuwa na kina Mudavadi ilikuwa ya makaburi, ambayo hiyo makaburi ilikuwa ikajengwa Machakos. Watu wa Machakos wakasema hapana, this is not a dump site of maiti in Machakos. Kwa hivyo iwezi kuwa kama quarantine in Kenya. No, Kenya is for us, si ya Ruto. Ruto ni mfanyakazi kwanza wa kibarua, mtu wa kibarua, lease contract kama piece work ile ambayo anaweza kuambia nilimie kutoka hapa mpaka pale, uende nyumbani kwako. Sasa hata yeye mwenyewe anajua, hata si wenyewe tunazaidi tunamwambia kazi yako vile ambayo unafanya wewe ni one time, alafu anakuja kutuambia story ya quarantine ijengwe. Ijengwe na nani? Hapa ni kwetu na hatuwezi kubali. Kwa hiyo story ya quarantine, Mheshimiwa Manu, hiyo sawa. Na tutakubali, either atafute Kenya ingine, but not this one.
but nasikia pesa inapeanwa hapo.
Apewa, it's not the first time nani Ruto kupewa pesa. Si alikuwa ameenda wakubaliana tena pesa ya watu wanaume wa wana wanaume wengine, wanawake wa wana wanawake, ilifanyika. Nimwambia wewe ukitaka kuwarudishia, ukitaka kula ni shauri yako. Lakini sasa hii mambo hapa Kenya, hiyo mambo hatufanyangi. Mambo ya bend over in this country tukakataa. It's not the first time. That's why unasikia tukimwambia hata mheshimiwa, na tabia yako haijatufurahisha, kazi yako si mzuri kwetu. Kwa hivyo wewe ni one time. Hata yeye mwenyewe anajua. Ndio sababu ulisikia akisema juzi kwamba mambo ya next election ama ni amwachia Mungu, kwa sababu ameona wadosi wake wamemwambia ni wewe ni one time. Kwa sababu
Nasikia alisema Mungu ndo huchagua kiongozi.
si ndio hivyo, na kwa sababu ameona hao wadosi wenyewe wamekataa.
Okay.
Na Mungu walio wengi ni sauti ya Mungu.
Wale wengi ni sauti ya Mungu.
Na kwanza maskini. Ninaongeanga na wakakamavu kwa sababu mimi ni spokesman wa watu maskini, na maskini ndio wengi kuliko Kenya, kuliko matajiri.
Wewe ni spokesman wao.
Mimi ni spokesman wao. Ukiwaguza wao wameniguza, kwa hivyo mimi na wewe. Na nakuwa na kwa sababu niko na Mungu na maskini.
So one time ni constant.
Hiyo siwe na wasiwasi. Hiyo nakuashua 100%. Take that to the nearest bag, we'll cash it.
Okay.
Yes.
History ya utumishi, eh? Nasikia board imedisbandiwa, kila mtu aende nyumbani. And leo asubuhi kuna watoto walishikwa, sijui hao ndo walipanga hii story. Ukiangalia watoto grade 7, grade 10 walishikwa. Hii kitu haikai cover up story? Or what's your opinion?
Ingine, according to me, that's abracadabra. Kwanza sisi tuna maswali tofauti. Hii inaweza kuwa ni kafara ambayo hawa viongozi, kwa sababu hawa kulia vile ambao wanafanya na vile ambao wanafanya mambo zao, imekuwa ni sama kafara.
Inakaa sacrifice, eh?
Yeah, sacrifice.
Watoto walipeana.
According labda watoto wamepeana. Kwa nini Walikufa wakati wa FinanceBill na ilikuwa imefanyika the same 2025
Kwa ile Endarasha.
ya Endarasha, watoto wakufa 28 na hii wanasema 26, si 16, wengine 26. Sasa huwezi elewa ni 16 ama 26, but on my side I believe ni 26. Na hiyo kitu naichukulia mzigo kama wangu binafsi. Mimi Salim naiona kama mzigo wangu, kwa sababu hauwezi kuniambia watoto wa Manuu wamenyongwa leo wawili, alafu kesho Nganga usijali, si wako. Kesho ni wa nani? Kesho ni wangu, si ni kweli? Na huwezi kuniambia hapo pale hakuna mzazi ambaye alikuwa na watoto wake, alikuwa amepeleka watoto wake kama wanne watatu pale tu. Kwa nini hii jambo imefanyika na ikawa kama imechomeka kutoka saa 7 na inaenda kumalizika almost saa 10, na hapo kuna jeshi, hapo kuna polisi, hapo kuna National Youth Service. Ina maana hiyo timu yote hakuna gari ya kuzima moto, hakuna kabisa, hata kama ni Land Rover ndogo ambayo ingesaidia. Swali la tatu, kwa nini huyu mama anaitwa sijui matron alitoka na akafunga na nje?
Alifunga na nje.
Kulingana vile ambaye
But maybe ni anafunganga hivyo.
na ufungia watu nje na wewe umetoka ukiogopa moto. Neno swali ya nne, watoto wa grade 9, grade 10 tuko nao kwa manyumba. Hata saa hii ukienda kwangu utawapata wajukuu wangu wa hiyo grade 10 na grade 9 wanaweza panga nini? Kama kupanga wapike chakula wanaweza shindwa kupanga, unga iko hapo na mboga iko hapo na wameshindwa kupanga kupika chakula. Kupanga kuchoma wataweza?
Petroli toka wapi?
Si ndio hivyo? Hata walete hiyo petroli wawekee hapo watapangaje? Kwani watoto wa grade 10 ni different na wale ambao tuko nao? Ama kuna watoto hao wa grade 10 wa hapo nini Utumishi ni more advanced kuliko wale ambao tunakuwa nao kwa nyumba.
Mtumishi.
That's total nonsense. Wacheni kutuona sisi ni watoto. Tuambie ni nini ambaye imefanyika. Kama ni kafara, mtuambie ni kafara, mtarudia tena, sio tumalizane nayo. Simbo.
Hii finance bill ya hii inakunga ya Kenya ama ni ya IMF, European countries wanajaribu kutuforce tufanye hii vile wanataka?
Ni wakola wala wanatawala. Kwa sababu kama hii finance bill ambaye mheshimiwa nani Mbadi alikuwa anaongea hapa Jivaji, anatuambia ati simu ukiimport haina shida, ulipishwi. Ukileta hapa Kenya hata ulete simu 500 haina shida. Kukaa hapo hata railway tax sijui nini nini KRA tax, lakini sasa ile uta activate, wanaanza kuhesabu nini? Wanaanza inakuhesabu 25%.
Oh, yeah.
Kwa hivyo kama ni 8000 simu ya kuanzia 8000, kwa hivyo ukiactivate immediately inakuja 10,000. Sasa hiyo ni kuonyesha sisi wenyewe tumeingia na shida. Inachapa common mwananchi ule ambaye ni almost 80% ya maskini, watu wale ambao tuko wale ya chini. Alafu hao watu, kwa hivyo ukiangalia nini Mheshimiwa Mbadi, John Mbadi alipokuwa akiongea, nikaona huyu this is different Mbadi, sio ule Mbadi tulikuwa naye ODM. Ule alikuwa anatetea mwananchi.
It's a different person.
Huyu ni Mbadi mwingine ambaye anatetea matajiri. Ameenda amekaa chini na wenye duka wakapanga vile ambaye watanyorosha common mwananchi.
Asante.
Thank you.